Yenyewe ni ya kimwili, lakini pia ya kiroho ameiweka mbele, ameweka mbele.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimepokea hapa Mbeya tu, ujisikie amani tu, umefika nyumbani. Tanzania ni amani, Tanzania ndio kwetu, ni nchi ya amani, hatujaonja vita nchi hii. Kwa hiyo nawashukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu mama yetu Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, anapigana kila wakati, anasema habari ya amani, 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 amani. Yesu Kristo naye anaweza tukaita mfalme wa amani, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo ndugu zangu, amezungumza na mwenyekiti wangu hapa, amesema muendelee kwa amani tu. Mimi na amani inatunzwa na wewe na mimi na sisi sote wa Tanzania tunatunza amani. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba sasa niombe kwa ajili ya kufungua mkutano huu. Malaika wako hapa, huwaoni kwa macho, lakini mimi nawaona, wapo hapa, malaika wa Mungu. Hebu fumba macho niombe. Mungu wangu na Bwana wangu Yesu Kristo Mnazareti, wewe ni Mungu uliyekuwepo, upo na utakuwepo milele na milele. Wewe ni Mungu wa utatu. Asante Baba kwa ajili ya kutuletea mhubiri huyu. Baba ameruka, ametembea kwa vyombo magari yaliyotengenezwa wanadamu, pia ameruka kwa ndege kutoka huko Uingereza mpaka amefika mahala hapa. Baba, naomba umtunze, umpe afya nzuri. E Bwana, umlishe, umfadhili ya ubashamri Shaddai. Nami sisi kama wenyeji wa eneo hili tumpende, tumkarimu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na ufungua mkutano huu kwa jina, kwa utatu huo niliotamka, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba nikiamini, tuseme amen.